Zaidi ya magari 300 ya kusafirisha mizigo kutoka nchini kwenda nchi mbalimbali yamekwama kwenye foleni kwa siku kadhaa katika bandari ya Dar es Salaam. Sababu za kukwama kwenye foleni hiyo zimetajwa kuwa ni mizani na mtandao wa kutoa vibali unaofanya kazi taratibu. Global TV tumefika bandari kuu ya Dar es Salaam na kuzungumza na baadhi ya madereva ambao wanaendesha malori hayo ambayo mpaka sasa yapo kwenye foleni.
Kwa majina naitwa Mohamed Rashid Isa, ni mkazi hapa hapa Dar es Salaam, ni dereva wa kampuni ya RK. Niko hapa toka asubuhi saa 12 kwenye foleni mpaka sasa hivi hapa saa 7:30 niko hapa kwenye foleni na sijajua nitaingia saa ngapi kwa sababu foleni bado ni kubwa. Ila wamiliki wa bandari kama watakuwa wanasitisha kutoa vibali, wanatoa vibali kwa mpangilio, hakuwezi kuwa na foleni kwa sababu foleni inasababishwa na utoaji wa vibali kwa wingi. Unatoa vibali kwa wingi unasababisha foleni kwa sababu gari zinakuwa ni nyingi ambazo zimepakia mzigo, zinapohitaji kuingia bandarini na bandari inakuwa imejaa. Hapo ndo shida inapotokea. Lakini kama watakuwa wanakadiria kwamba tutoe labda gari 200 ambazo zinakuwa zina uwezo wa kuingia ndani na kushusha, baadaye ndo wanafyatua tena vibali vingine. Foleni hii sio mara ya kwanza, hii ni wiki ya pili sasa hivi inaenda hivi hivi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Robert Chua, ni dereva wa RK. Hapa mimi nimepakia toka jana saa 7 usiku. Saa 7 usiku wa kuamkia leo. Mpaka sasa hivi niko kwenye foleni na sijui nitaingia saa ngapi ndani humo. Na foleni hii kama unavyoiona, ina maana hapa kuingia ndani labda ni saa 4 au saa 5 usiku na kutoka labda asubuhi. Lakini mimi ninachoona tatizo liko ndani mle. Maana magari kule ndani hakuna, magari yako huku nje. Ina maana kwenye unapotoka hapo unaingia skana, skana kule unakuta unasubirishwa. Ukitoka pale unaingia tena folio, folio tena pale unakaa. Ukitoka unaingia block, block unakaa. Unaona? Lakini nadhani tatizo lote liko humu ndani humo TICS. Sasa kama nadhani kama kuna mgomo baridi vile. Sijaelewa, lakini nadhani kuna mgomo baridi kwa sababu nikiingia kule ndani sioni kama kuna kazi wanayoifanya kule ndani. Magari hakuna, lakini huku nje magari yapo. Foleni hapa kama kuanzia saa 7 usiku mpaka saizi niko hapa. Sijatembea hata kilomita 1 sijafika.
Kwa jina naitwa Isa Kazembe. Hii foleni kikubwa sana hapa kwanza kinasababisha ni mizani. Hicho ndio kitu cha kwanza kinachosababisha mizani inaleta foleni kubwa sana. Na hii jambo ambayo ya kuingia bandarini sijajua leo kuna tatizo gani, lakini huwa hakuna tatizo kama hili. Hapa kinachotakiwa mamlaka husika inabidi waangalie hili kitu, kwa sababu kwa mfano kama hizi gari unazoziona za makontena hapa, hizi gari zote zina vibali vya ngine, vibali vya saa 1 asubuhi. Mpaka sasa hizi mtu hajaingia ndani bandarini. Unafikiri inakuwaje? Tatizo hilo.
Baada ya kuzungumza na madereva wa malori hayo, amemtafuta waziri wa uchukuzi Engineer Isack Kamwelwe na amefafanua kuhusu adha hii.
Hakuna gari linalokwama bandarini, halipo. Kwa mfano kama juzi ulikuwa unasema magari yamekwama bandarini, yamekwama kule barabarani, sio humu ndani bandarini. Magari yanakwama kule barabarani, wanasema ni sababu bandari. Hatuna hiyo kitu. Vibali vya nini? Mambo mengine ya kiutendaji ndugu yangu. Basi nimelipokea hilo, ngoja ni nani nilifanyie. Vitu vingine ni kawaida. Hata wewe nyumbani kwako sio kwamba kila kitu kinakwenda kama ulivyopanga. Vitu vingine ni vya kawaida tu kwamba mtu amechelewa kidogo. Unajua hapa serikali imeelekeza tufanye kazi masaa 24. TRA inabidi awepo, TPA inabidi awepo, TRC inabidi awepo, TFDA inabidi awepo, sijui mtu wa nini. Sasa unakuta wakati mwingine wapo watatu, watatu hawapo. Sasa hivyo vinaweza vikaleta tabu kidogo. Naendelea kufanya hivyo ili tuhakikishe watu wote tuko kwenye floor moja. Serikali imeshajenga hii ghorofa refu kuliko yote Afrika Mashariki, ili watu wawe kwenye maofisi. Hivi ninapozungumza na mimi niko hapo ofisini, lakini nikushukuru kwa hiyo taarifa. Naifanyia kazi sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.